Tanzania mpaka sasa hatujagundua mafuta. Katika hizi tafiti ambazo tunazifanya huwa tunaingia mikataba ya kutafuta mafuta, lakini mpaka sasa tumegundua gesi tu. Na gesi ya kwanza iligundulika mwaka 1974 eneo la Songosongo, na baadaye mwaka 1982 eneo la Mnazi Bay. Na mpaka tunafika miaka 2009 tulikuwa tumegundua kiasi cha futi za ujazo trilioni 8. Lakini kuanzia mwaka 2010 tulikuja kushuhudia ugunduzi mkubwa sana, na hasa eneo la kina kirefu cha maji ya bahari, kiasi ya kwamba mpaka sasa tuna zaidi ya futi za ujazo trilioni 47 ambazo ziko baharini. Sasa kiasi hiki ni kikubwa, na hii gesi hata ukipigia mahesabu tukisema tuitumie ndani ya nchi hatuwezi kuitumia yote tukaimaliza. Jambo jema ni kuhakikisha kwamba tunaicommercialize, tunaitengeneza kuwa fedha. Na ili itengenezwe kuwa fedha basi lazima itafutiwe masoko ambayo mengi sasa yatakuwa ni mbali na nchi yetu. Sasa kikawaida ili gesi uisafirishe kwa wingi kwa gharama ndogo, kuna process ambayo inapitia, tunaibadili kuwa katika hali ya kimiminika ambayo unaijaza kwenye matenki na baadaye unaisafirisha kwenda nchi kama Japani na Thailand na nchi nyingine kama Korea na nini. Ikifika kule inabadilishwa tena kwenye hali ya hewa na kufanyiwa matumizi. Ili iweze kuwa kuminywa kuwa kwenye hali ya kimiminika, kuna mashine au kuna kiwanda ambacho tunaita LNG facility. LNG kwa lugha ya Kiingereza ni liquefied natural gas. Ina maana ni kiwanda cha kuiliquefy. Na process inayotumia hapo ni ndogo tu, ni kuipooza mpaka kwenye nyuzi joto minus 162. Na kiasi ambacho inakuwa compressed ni kwamba sehemu ambayo ungeingiza unit 600 za gesi ya kawaida tunayo ya hewa inaingia unit moja. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani unaweza ukabeba gesi nyingi kwa kutumia hiyo njia ya kuichange kwenda kwenye kimiminika. Kwa njia rahisi huwa tunasema ukubwa wa mpira wa kawaida unaminywa mpaka unakuwa kama goroli. Kwa hiyo sehemu ambayo ungebeba mipira labda mpira mmoja unabeba mipira zaidi ya 200 mpaka 600. Kwa hiyo huu mradi tunauleta, na huu mradi sasa hivi uko kwenye hatua za awali ambapo TPDC ni mbia. Na kama mmeona siku za hivi karibuni TPDC amefanya compensation ya maeneo ya huko, eneo linaitwa Ling'ongo huko Lindi, ambapo ndio huu mradi utajengwa. Huu mradi tunategemea utakapojengwa utakuwa na uwezo wa kuzalisha gesi nyingi sana na kuipeleka nje ya nchi, lakini gharama ambayo itawekwa pale ni almost 30 billion US dollars, yani dola bilioni 30. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa sana, na tunategemea kwamba uta attract au utavutia ajira za moja kwa moja karibu 5,000 na zile ajira ambazo sio formal karibu 15,000. Naposema ajira za moja kwa moja ni wale ambao wataajiriwa aidha na contractors au na kiwanda chenyewe. Lakini kuna zile ajira nyingine ambazo labda watu watajenga mahoteli, watu watauza vyakula, watu watafanya hiki, watafikia mpaka watu zaidi ya 15,000. Kwa hiyo tumeona ni mradi mkubwa na wenye manufaa sana kwa Watanzania. Na kwa kiasi ambacho uwekezaji huu utafanyika, ni vyema usimamiwe kwa ukaribu na kwa umakini ili fedha hizi ziweze kuwanufaisha Watanzania kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni mradi ambao tutakuwa tunausimamia, na hadi sasa kwenye preliminary stages, yani mwanzoni huku ndio tunaosimamia hata mipango na plani za kuandaa huo mradi.